Hii sasa imekuwa ni skendo mbaya sana tena kwa Khadija Omar Kopa, mama ambaye watu wengi sana wamekuwa wakimheshimu. Na hii story imeanzia mtaani, lakini pia kadri siku inavyozidi kwenda mpaka kwenye mitandao imeweza kuhamia, na watu wengi sasa wanazidi kuiqualify na kujaribu kuiweka quotation, yani story ambayo watu wakiamini kwamba huenda lile ambalo linasemwa na jamii basi huenda likawa ni kweli, kwa sababu siku zote kama tunavyozoea, lakini pia kama tunavyojua kwamba lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Yani nikimzungumzia mama yake na Zuchu, yani huyu ni Khadija Omar Kopa, yani unaambiwa kwamba ana sifa, lakini pia na trending story na skendo mbaya sana kuhusiana na kulea vibenteni, yani amekuwa kidate na watoto wadogo sana, na hii kidogo imekuwa na tafsiri ambayo sio nzuri, kwa sababu kila ukijaribu kufuatilia hata mtu wake ama mpenzi wake, na ndio maana sio rahisi kuweza kumweka public, lakini pia sio rahisi kuweza kumtambulisha. Sasa kwa wale watu wa karibu, ukisikia wale wazee wa minyapio, yani wale wazee wa ubuyu na kufuatilia, yani issue iko hivi, yani Khadija Omar Kopa kwa asilimia kubwa ya dating zake, yani mahusiano yake amekuwa akidate na vijana wadogo, yani hawa tunaitaga Serengeti Boys ama vibenteni. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kutokana kwamba ana pesa lakini pia ana umaarufu, kwa hiyo kwa vijana wadogo ama vibenteni ama tunaita Serengeti Boys, basi ni lazima tu waweze kujileta, lakini pia ni lazima waweze kufanya kile ambacho nafikiri huenda kitakuwa kinatakwa na mama Khadija Omar Kopa. Na mpaka ilifika time kwa wale ambao kidogo walikuwa wakifuatilia sana, ikafika muda kama kulikuwa na ukaribu kati ya Harmonize na Khadija Omar Kopa, watu sasa wakaenda mbali sana katika comment za hapa na pale, pengine wakiamini kwamba isije ikawa Harmonize ameweza kupita, kwa sababu tunamjua Makonde Bwana Rajabu mambo yake pia naye sio ya mchongo mdogo. Bwana, stay connected na Hatuboi Media.